No election. Kwanza kuna vitu sisi ambao tuko karibu na Mheshimiwa Mbowe vikiongelewa na mtu ambaye anasema ni Mbowe, hatuna mpaka kuna kipindi wanasema wanamhujumu au wana nia mbaya ya kumchafua. Ukisema kwamba sisi tulikuwa tunatingisha, hatukuwa serious, maana yake ni nini? Unatengeneza picha kama vile maana yake kiongozi wetu alikuwa ni kituko hivi, ni mtu fulani asiyejitambua. Lakini vile vile kuna maelezo kwamba hii no reform ilianzishwa 2020 Nairobi na ni Kenya, sehemu inaitwa Makueni. Bahati nzuri na mimi nilikuwepo nikiwa mjumbe wa kamati kuu hivi hivi. Tena by then tulikuwa tunaenda kufanya retreat ya kamati kuu Kenya, wenzetu wakiwa na kesi Kisutu, kipindi kile kesi ya Kwelina ile ya Kinondoni, kina Mheshimiwa Mbowe na wengine wote. Sasa tuliomba, nakumbuka tuliomba visa kwa maana Chadema tutoke wakati wa Magufuli, tulizuiwa kamati kuu isitoke. Kwa hiyo moja ya kitukio nalolikumbuka katika historia ya kipindi kile, tulienda Kenya kwa kujificha, yani kuna watu walipita njia za panya kwa kutoroka, kwa sababu tayari shatoka zuio huku tusitoke na hiyo safari tusiende. Kwa wale ambao hatuna kesi tulipita na Costa. Viongozi wetu ikiwemo akina Mnyika ilibidi pale wavushwe na bodaboda mipakani. Pindi hiko Nyalandu bado tunaye yuko Chadema, naye alikuwa ni mtu ambaye tulienda naye. Kwa hiyo kamati kuu tulifanyia kule kweli, sehemu inaitwa Ukambani kule Makueni tulifanyia vile, lakini kwa namna yoyote kusema kwamba no reform no election ilikuwa haimaanishi, ni uongo. Mimi nimekuwa kamati kuu ile na nimekuwa kamati kuu hii ambayo tunajadili, na hii kamati kuu yenye maazimio vile vile nimeshiriki zote mbili. Ajenda ni moja tu, kwamba tukienda kwenye uchaguzi watu wetu wanakatwa na wanaondolewa kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Tusiende kwenye uchaguzi mpaka tupate nini? Reforms. Sasa kauli ya kwamba tukizuia hatuwezi kuzuia, tutafanya na nini, ni kauli za CCM. Mwanachadema hawezi kusema tukizuia tutapigwa mabomu, watu wetu wataumizwa. Kwenye siasa hizi kuna mtu aumizwi? Huwezi kuwa mpinzani bila kuumizwa. Kwa hiyo anasema mimi nimeona nitaumizwa, siwezi kuzuia uchaguzi. Zipo hoja unaongea kama mwanachadema, lakini kuna hoja ukiongea hata mwanachadema tunaanza kuona toni yako imekaa kinini? Ki CCM. Kwa hiyo kimsingi kwamba sisi ambao tulikuwa upande wa Mbowe tunaamini kwamba hii no reform no election ilikuwa ni ya kutania, ni kumdhalilisha mwenyekiti wetu mstaafu Mheshimiwa Mbowe kwamba hakuwa serious. Sisi tunaamini hata yeye, na kikao ni wajumbe, watu wengi hawajui kikao ni mwenyekiti. Unaweza ukaja na msimamo wako na wajumbe tukakupinga vile vile. Hata Mheshimiwa Lissu akija kamati kuu, sio kama anakuja anatuburuza, atatuambia yeye ana maoni, mchana tule wali. Wajumbe wanasema hataki watu tunakula ndizi, kwamba lazima yeye mwenyekiti ndo atuamue tule wali. Kwa hiyo vikao vinaenda kwa wengi, wape watu wengi wakishaamua kwamba kinahitajika kitu gani na maamuzi ni kitu gani, hayo yanakuwa ni maamuzi ya watu wote. Na hata Bagamoyo kwenye kurefresh hii msimamo tunaendaje mbele, kama tukio imejadili tena, majority wakasema kwamba jamani, tusiingie kwenye nini, kwenye uchaguzi. Kuna mtu anasema mamlaka hayo chama wamepata wapi? Kamati kuu ikishaagiza, katibu mkuu na watu wengine wote ni watendaji wa kutekeleza yale maazimio ya nini ya kamati kuu ambayo tayari kamati kuu imeagiza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini niligusia hapa jambo la ku strengthen solidarity ambayo mwenyekiti Lissu alishaianza kabla hii kutupwa korokoroni kwenye kesi yake ya uhaini, ya ku strengthen mahusiano, kwa maana watu ambao walikuwa wanaonekana ni timu Mbowe, hizo timu zikawa zimefanyaje? Zimekufa. Na watu wanaonekana vile vile timu Lissu, hizo timu zimefanyaje? Inabaki timu moja ya Chadema. Na tukiwa timu moja haimaanishi kwamba watu wote tuna msimamo mmoja. Na hata kama ni mwanasiasa umeshindwa, unaona hujakubali kushindwa, jambo pekee kwenye siasa za kiungwana ni kujipanga na uchaguzi mwingine. Lakini wakati huo unatii Uongozi na mamlaka watu wape waliochaguliwa, na ukimtii umtii Lissu, unawatii wanachama wengi waliofanya ule uchaguzi na uamuzi ule. Kwa hiyo kusimama upande wa chama si udhaifu au uoga au kujipendekeza, ni kuheshimu wenzio wengi. Weza wamekosea, wamepatia, lakini kwanza tii mamlaka hiyo. Kusaluti si kwamba unasema wewe unayemsaluti ndo mtu wa maana, una madaraka yake. Kuna mtu anapigwa saluti kwa sababu ameteuliwa na rais, na rais amemteua kwa sababu katiba imemtaka mtu huyo ateuliwe. Kwa hiyo unamsaluti si kwa sababu wewe ni mnyonge, unaheshimu kwamba sisi tunavyoenda hii ni jamhuri, watu wengi wenye madaraka yako kwa umma umempa mtu fulani mamlaka, mamlaka hayo kwenye umma akishapewa mtu huyo, kila anachokifanya tunaamini umma ule ndio umetaka mtu huyo afanyeje. Akikosea una nafasi mwishoni kuja kusema ulipewa nafasi hii umekosea, na umma ule utasema tulitegemea A lakini tumekuta ni B, utakuwa na haki ya kukuadhibu. Sasa hii ya kwamba wenzetu wachache wanaopita huko kwamba kuna hiyo timu ya Mbowe kwamba inanyanyaswa, inafukuzwa, inafanywa nini hivi. Kwa mfano niwapeni mfano mdogo, nyinyi viongozi wa kanda ya Pwani. Unakuwaje kiongozi wa kanda ya Pwani? Mimi sasa ndo mwenyekiti, mnanisema ndo mwenyekiti wa kampeni ya Mbowe. Yaani mimi naweza nikatumwa nikufukuze, maana kwenye uongozi wa mkoa na majimbo, angalau wa viongozi wa mikoa juu, sisi ndo mamlaka yao ya nidhamu ambao tushakubaliana ni wenye viti wa kanda 9 kati ya 8 au 8 kati ya 9, si ndio? Tafsiri yake katika kanda zote hizi mamlaka ya nidhamu iko chini ya wenye viti wa kanda ambao tushakubaliana ndio wengi wanamuunga mkono Mbowe. Hili hao watu kwa mikoani kwenye kanda zao wanyanyaswa, watanyanyaswa na timu ya Mbowe, maana ndio watu wa mwisho kufanya nini? Decision ya kuonea watu. Na ndio maana sisi hapa nitoe mfano tu kwa ndugu yangu Asenga, alikuwa Segerea. Alisimamishwa na mkoa, akakata rufaa, ikaja kwenye kamati tendaji ya kanda, mwenyekiti wake wa Segerea ulisimamishwa. Tukaja kanda bila kujali timu, watu wakasikiza yale mashtaka, tukaambia hapana, kwenye jambo hili kimekosewa A, B, C, tukamrejeshea. Ilikuwa mwaka huu mwezi wa 4 tu. Sasa wao ukikimbia, ukisema umekimbia kwa sababu mnafukuzwa, mmewahi msifukuzwe, ni kutiana uoga tu, ili wewe uogope, uamini kwamba hata ukibaki unafanyaje? Unafukuzwa. Unafukuzwa vipi? Kila kitu Chadema kiko wazi, kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, wala sio kwa ajili ya matakwa ya mtu. Na mimi nina msemo mmoja kwenye uongozi wangu, ni 5 kawa na nyie, kwamba ndani ya Chadema au kwenye vyama vya siasa, hususan Chadema ambao naijua, tunaweza tukaishi watu ambao hatupendani na wala bila kugombana, kwa sababu wote tunaongozwa na nini? Na katiba. Kwa hiyo katiba yetu inaweza kumfanya Muislamu na Mkristo wakawa ndani ya Chadema, Mnyakyusa na Mmasai wakawa ndani ya Chadema, kwa sababu wote wanaunganishwa na kitu hiki kimoja tu cha katiba. Sasa kinachonitia mimi uoga kusema bwana tunakimbia kwa sababu tumeambiwa tutakuja kufukuzwa wote, kwa hiyo tukimbieni tutakuja kufukuzwa. Na kufukuza nani? Na katiba ishaonesha ranki ya kufukuzwa. Ili ufukuzwe lazima mamlaka yao atafanya ni mwenyekiti wa kanda. Kwa hiyo Sugu alikuwa ni mtu wa Mbowe. Kwa hiyo kama utafukuzwa kule Nyasa utafukuzwa na Sugu mtu wa Mbowe. Wewe mtu wa Mbowe unasema unakimbia, unamkimbia nani? Kwani alikuwa mtu wa Mbowe? Au wafukuza mpaka mnawahi mnakimbia ni wakina nani? Peoples. Peoples. Hii inaitwa undugu lawama. Sisi Waswahili tunasema undugu lawama. Ukimpa wali kwenye bakuli akakusema vizuri, na ukimpa wali kwenye kisosi anajiona mwenye mkosi. Kwa maana ukimpa kwenye bakuli anasema ameniona mimi mlo. Ukimpa kwenye kisosi sasa kiwali hiki. Kweli watu wachoyo, si ndio? Kwa hata wakifanywa jambo lolote tu ushakuwa na mentality ya lawama. Wewe kila kitu chako itakuwa nini? Ni lawama. Lakini si mbaya, tumekuja leo hapa tutoe ufafanuzi. Mimi binafsi nimekutana na Mheshimiwa Mbowe mara kadhaa. Nimekutana na Mheshimiwa Mbowe mara kadhaa kwa mwezi Mei, na mwezi Juni nimekutana na Mheshimiwa Mbowe miezi hii mara kadhaa, na mara zote nikiona huku vijana wanaongeaongea maneno ya pembeni, namuuliza kuna hiki inaendelea, anasema sijui chochote. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Mbowe ametuaga, anaenda kwenye biashara zake binafsi. Kuna wakati alienda China akakaa zaidi ya mwezi mmoja, na baada ya uchaguzi tunadhani wiki moja mbele Mheshimiwa Mbowe alikuwa China, amekaa kule karibuni mwezi mmoja au miezi miwili. Sasa amerudi anauliza kinaendelea nini. Na hiyo likizo aliyojigaia hata ya siasa ni moja kutengeneza kutoa ile tension ya kujiona kama vile, unajua kuna mtu anasemaje, mbona Mbowe yuko kimya sana, hazungumzi, Mbowe yuko nyuma ya mambo haya. Imani yake ilikuwa kama niliyosema mwanzo kwenye utangulizi. Muda mwingine, yani leo kwa mfano, kwa jinsi tu hii watu bado hawajatulia, wanatumiana tumiana, ingetokea cha kutokea chochote, tunaitishana vikao hapa afu Mbowe anaonekana huzuria, pia kuna maneno yangeibuliwa, hata kuliko mlango wa nyuma huyo. Mwenzie yuko kule, naona sasa anakuongoza vikao. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa dunia iliyostaarabika, wenzenu wakiingia ofisini mnawapa nafasi na uhuru. Mbeleni huko wakishazoea sana ofisi wameiweka yote mkononi, unarudi vikaoni, unaendelea kushiriki nao, fanya jambo lolote. Kwa hiyo kukaa kimya haimaanishi kwamba mtu yuko huko pembeni amenuna au amekaa pembeni, si kweli. Na mimi najua mara mwisho nimekutana naye Mheshimiwa Mnyika amewasiliana naye, najua amenitaarifu kwamba niliwasiliana na katibu mkuu, na najua katibu mkuu alimuuliza, bwana mheshimiwa, kuna tajwa au kuna watu mikoani umewatuma kazi? Akasema si kweli, hilo jambo halipo na wala halijui. Mimi nakutana naye, nampa na feedback, feeling zake, mawazo yake, nina uthubutu kwa kusema kwenye jambo hili haliwezekani, labda hiyo akili yapate leo asubuhi, kwa sababu uwezo ukawa unawazia jambo jema alafu jambo unalowazia jema unaliwazia tena vibaya, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo ingekuwa tuna vikao sisi leo Mheshimiwa Mbowe kwamba ukimya wake na kwamba tunaamini ni maagizo yake ya sabotage. Kwenye kampeni tulikuwa tuna chain ya mawasiliano, tunahitaji wenye vitu wa kanda wote, wenye vitu wa kanda tunaleta wenye vitu wa mikoa wote, tunafanya pale, tukifanya pale tunaamini kabisa ni chain, tumepeana maelekezo, tunafanya jambo hili, ni msimamo wa kambi fulani. Kitu hiko baada ya uchaguzi wa chama tu, hatukuwahi kufanya vikao vya namna hiyo wala kukutana tena kufanya jambo lolote la maagizo ya pamoja kwamba sasa tuna msimamo huu ili tuende against chama au kujipanga dhidi ya chama. Hatujawahi kufanya jambo la namna hiyo. Sasa ombwe siku zote wanasema shetani hupita sehemu ambayo inanyufa. Ili ombwe la maneno kushoto na kulia, muda mwingine namtengeneza shetani na majaribu ya kuamua kupita katikati. Na ndio maana unaona sasa ukifanya hivi linazushwa kushoto, ukifanya hivi linazushwa kushoto. Na mimi nimekuja hapa, wengine wanasema tumeambiwa wale wanatangulia nyinyi mtaenda mwishoni. Unampigia kwenye simu kesho anakuambia bwana, mbona mheshimiwa nimeapiwa kabisa kwamba sisi tunatangulia wewe unakuja. Basi pia nichukue fursa hii kuwaambia kwamba mimi Boniface Jacob sihami na wala sina mpango huo, sijawaza, sijafikiria wala sina mpango huo. Mimi ni kijana wa chama. Mwaka huu 2025 natimiza miaka 20 ndani ya Chadema. Na haimaanishi kwamba ndani ya Chadema kwamba mambo ni mazuri au kwamba tunafaidika sana, si kweli. Mimi ndani ya chama hiki sijawahi kupata kazi ya kuajiriwa. Na mimi ujumbe wa kamati kuu wa kwanza ule ujumbe wa kamati kuu, mkija vikaoni angalau kuna posho mnapewa ya nauli ya kuja na kuondokea, chakula mnakikuta, ukumbi mnakuta. Mimi kwa ujumbe wa kamati kuu uliopita nikiwa kama mstahiki meya wa Ubungo na Kinondoni, orodha ya kulipwa mimi kamati kuu nilishaondolewa, sijawahi kulipwa. Kwa kwenye vikao popote vikifanyika naenda kwa nauli yangu na shiriki bure. Tulisema ambao wenzetu hawana uwezo wa kujimudu wataendelea kulipwa na chama posho. Hali kadhalika hata sasa hivi kwa kamati kuu vinafanyika, Vikifanyika popote, kuna baadhi ya watu sisi hatuendi kwenye meza ya malipo, ni aibu. Kwa hiyo hatuko Chadema kwamba kuna hela au kuna mrija wa hela unapata fursa yoyote, kwamba ndani ya Chadema kuna siku nimelipwa 300,000 400,000 kwa kazi yoyote, iwe ya makao makuu au ya kutumwa. Haijawahi kutokea tangu ni chama hiki. Lakini angalau nina fadhila kwamba chama hiki kimefanya leo tunakutana na watu, tunakutana na mawaziri leo wanatusalimia kwa heshima. Kama sio Chadema hii tungekuwa wapi? Kwa hiyo leo 2025 mimi natimiza miaka 20 ndani ya Chadema.